Mmoja anakuanga kwa runinga anajiita apostle. Huyo nafikiria kuna vitu amefanya fanya tu akamtangaza hadharani, wakamtangaza hadharani. Naweza nikasema huyo jamaa ako tu sawa, maana yuko kwenye neema. Neema imemlinda. Si kuna wakati anasema amekunywa, sijui amepatikana na mke wapi, sijui amekonga mtu na kari, sijui nini na nini. My friend, aheri usijisuie. Ujue neema tumesomewa asubuhi Warumi 4. Ukisoma Warumi 4 inasema anayefanya kazi kwake ni deni, kitu kama hicho. Kwa neema hakuna mambo ya kujisuia. Unapojisuia, kwa nini unajisuia? Unapojisuia kwa sababu ya kwamba nataka kumaintain haki yangu mbele za Mungu, ama nataka kutengeneza haki yangu mbele za Mungu, maandiko inasema umeanguka kutoka kwa neema. Sikia, mtu ameweka kitu yake hapo, aidha ni pesa, ni simu, chochote tu ameweka, alafu unaangalia unasema nichukue, alafu unaangalia huko, sioni mtu, nichukue, lakini nitamkosea Mungu. Nichukue, nitamkosea Mungu. Unaposema tu nichukue, nitamkosea Mungu, alafu nitanajisika, maanake nitaingia kwa dhambi. Maanake umeteremka kutoka kwa neema, umerudi kwa sheria. Maana wokovu wako hautegemei vitendo vyako. Si kama unapata. Wokovu wako hautegemei vitendo. Maandiko yanasema hakuna hata mmoja atahesabiwa haki kwa njia ya matendo ya haki ama matendo ya sheria. Nini matendo ya sheria? Alafu hebu sikia. Wacha tu nisome.